Amen.
Kuna watu wanamkumbuka alivyokuja.
Yes.
Eh?
Amen.
Lakini angalia amependeza.
Amen.
Sasa unaweza kuona kumbe inawezekana kweli huyu ndio mama yake na huyu.
Amen.
Eh?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tayari unaona karangi kanakuja kuja.
Amen.
Kanakuja kuja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Greatest yes. Asante sana. Sara, tuambie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, ninamshukuru Mungu jinsi nilivyozunguka na huyu mama. Namshukuru Mungu sana.
Amen.
Huyu mama alikuwa hawezi kulala, muda mwingi alikuwa analala amekaa.
Amen.
Kushika maji hivi kupeleka bafuni mpaka nimbebee mimi nayapeleka bafuni. Kuinama ilikuwa ni shida kwake. Kuona mwanga wa jua hivi, hey, anaona hii Israeli huyu hapa. Nimezunguka kila kona, hapana mahali ambapo tumepata msaada.
Wow.
Tumeenda hospitalini, akipimwa ni presha tu, hamna lingine. Tumezunguka kwa waganga, hamna lililotusaidia. Kila akipigiwa simu anasema nitakuja. Dada yangu akijaribu kusema na mimi nikimweleza anasema sawa tutaenda. Lakini ikafika mahali akaitika wito, akaniambia sasa tutaenda.
Wow.
Waambie watume nauli.
Amen.
Ikawa ni furaha pia.
Amen.
Lakini ninamshukuru Mungu kwa kweli jamani. Yaani furaha nilionayo natamani hata niruke hivi na alafu nidondoke. Kwa
Ametenda maajabu Yesu.
Amen.
Namshukuru Mungu sana. Yaani hivi siku tunafika Sadala, anashuka, anaegemea mahali hivi, anakuambia hivi Mama Runi atakuja saa ngapi? Nikamwambia hata sijui, maana kule anapokaa sijui sasa. Hebu mpigia simu mwambie afanye haraka bwana. Mimi nataka kudondoka. Nikamwambia basi sawa, anakuja. Yaani sijui hata nielezeje. Lakini tumefika mahali hapa, tumepata kukombolewa.
Amen.
Namshukuru Mungu wa madhabahu hii. Sasa hivi ukitembea mnalingana hatua, wewe na yeye.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Zamani ulikuwa ukitembea nakwambia, mbona unaniachia hatua ndefu hivi? Nikamwambia, tembea. Sasa hivi nimebaki hatua kidogo, anasema kuna sehemu ya kichwa bado inamsumbua. Mapigo ya moyo yalikuwa yanamwendea mbio, sasa hivi hamna tena.
Amen.
Yaani sasa hivi analala, unajua ni analala. Alikuwa halali muda mwingi, wewe unaweza ukalala hivi ukaamka ukamkuta amekaa tu. Kutembea ilikuwa shida.
Hiyo hali imemsumbua kwa muda gani?
Hii hali imemwanza tangu mwezi wa 5 Mwaka huu.
mwaka huu.
Tumezunguka, kaanza kuzunguka kidogo kidogo. Leo naambiwa kazidiwa, nampokea anakuja kwangu, nakaa naye, nampeleka hospitalini, nampeleka huko sijui huko kwa waganga.
Kwa hiyo mlienda kwa waganga wa kienyeji, Majibu yalishindikana.
Ndio. Majibu yalishindikana.
Mlienda hospitalini,
majibu yakakosekana.
Lakini Bwana amefanya sauti ya uponyaji.
Amefanya sauti ya uponyaji.
Amen. Amen.
Power. Tumsikie mama anasemaje. Tumsikie mama anasemaje. Mama, tusikie.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mungu apewe sifa.
Amen.
Jamani, niko hapa mbele yenu, sina cha kumlipa Mungu, atawalipa tu.
Amen.
Siwezi kutembea.
Amen.
Yaani nilikuwa siwezi kutembea. Usiku kucha mimi nalinda watoto wajukuu wangu. Leo niko hai na ninatembea, najibebea maji peke yangu napeleka bafuni.
Amen.
Jamani, tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Mungu apewe sifa.
Amen.
Asanteni jamani, Mungu atawalipa.
Amen.
Nakumbuka nilienda kwa mganga mmoja wa kienyeji akamfainisha mtoto wangu wa kiume shilingi milioni 1, lakini sijapata hata nafuu.
Mtoto wangu nikimwambia leo natembea, akasema mama, rudi nyumbani nije nikuangalie. Bwana apewe sifa.
Hebu angalia, Biblia inasema yule mwanamke aliyetokwa na damu alimaliza mali zake
zote.
Ndivyo ilivyo. Unaweza kuona milioni imeenda, hamna majibu. Milioni imeenda, hamna nini?
Majibu.
Haleluya.
Amen.
Yuko Yesu mtenda miujiza.
Amen.
Yuko Yesu mtenda miujiza.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu.
Amina.
Na wewe pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea muujiza.
Amen.
Ah, kaka, unasikia? Ni zamu yako na wewe.
Amen.
Zamu yako kushuhudia imefika.
Amen.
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 Mungu awabariki sana.